Kikosi cha Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi ambacho kinanolewa chini ya kocha ambaye kwa sasa ametajwa kuwa miongoni mwa makocha ambao wanafanyia vyema zaidi. Sasa nikwambie kwamba taarifa njema ni kwamba kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba Lunyasi wao wanaendelea na mazoezi ya kujinoa kuelekea mechi zao za ligi kuu soka Tanzania bara ambazo zimesalia, na nikwambie tu kwamba Simba wao kwa sasa wamekwisha kubakisha mechi mbili za ligi kuu soka Tanzania bara, hivyo tizi la maana linapigwa wakijiandaa na michezo ijayo ya ligi kuu. Lakini pia taarifa njema ni kwamba kupitia ukurasa rasmi wa Simba wamesema kwamba Mohamed Ouattara amerudi kwenye uwanja wa mazoezi, huku akisema kwamba taarifa zaidi wameweka kule kwenye app yao ya Simba. Lakini picha mbalimbali hapo zinaonyesha Simba wao wakiendelea kufanya mazoezi tayari kujiandaa na mchezo ambao unafuata. Simba wanafanya mazoezi, ni kuambie tu kwamba wametoka kucheza mechi ya mwisho walikuwa wamecheza na Ruvu Shooting ya ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na Namungo. Kwenye mechi ya Ruvu Shooting walipata ushindi wa goli 3-0, lakini kwenye mechi na Namungo walitoa sare ya goli 1-1. Na baada ya hapo taarifa kubwa na muhusu beki la CAF, beki lenye maana Mohamed Ouattara yeye kurejea mazoezini, huku taarifa zikisema kwamba yuko fit. Niwaambie tu kwamba yule Magwayo wa matofalini ana mengi ya kujifunza kwa beki la CAF. Tuzungumze hivyo labda. Na nikwambie tu kwamba baada ya kikosi hicho kurejea tena mazoezini, sasa hivi kinajiandaa na mechi zake mbili. Mechi ya kwanza ni ya Polisi Tanzania ambao wao wanakutana na Simba, lakini baada ya hapo Simba atakwenda kucheza na Coastal Union. Na nikwambie tu kwamba msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ligi ya NBC Premier League, Simba wao wako kwenye nafasi ya pili na wana jumla ya alama 67 wakiwa na michezo ya 28. Hivyo Simba wanaendelea kujinoa kwa ajili ya mechi zinazofuata. Nikwambie tu ya kwamba taarifa njema ukiacha hiyo ya Simba kujinoa ni kwamba kurejea kwa beki Ouattara. Tuandikie maoni yako, kurejea kwa Ouattara umelipokeaje hili swala? Linakwenda kuongeza nguvu kwa kiasi gani kwenye safu ya ulinzi?